Yeah, okay, naitwa Baba la Baba B Levo Bam, Baba Levo so bana, Mheshimiwa D1 D1 so bana. Yeah, leo tuko hapa kwa ajili ya birthday party ya Shishi Baby Shilole ambayo ni mwanamke ambaye anafanya hustling au sio bana, anahangaika anatafuta pesa kwa njia tofauti tofauti. Watu wengi wamekuwa wakimwangalia kama anakuwa anaonekana muuni, anakuwa ni, lakini huwezi amini hivyo hivyo ndio maisha yake yanazidi kusonga, anazidi kusomesha watoto na maisha yanaendelea hivyo hivyo. Kwa kila mtu ana njia yake ya kutafuta pesa, au sio bana? Leo nimemsikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari akiongea, Baba Levo, najua ni kama mimi nikilala naye hawezi kunifanya chochote, yani nakuwa kama vile nimelala na mwanamke mwenzangu na nini na nini, vitu kama hizo. Lakini kiusema kweli ni kweli kabisa anachokiongea, kama mimi siwezi kulala na Shilole au siwezi kumuona Shilole amezimika eti nikaenda kitandani nikamweka amepumzika, mimi baada ya kwenda nyumbani nibaki pale nianze kumdadazua, hiyo itakuwa sio sawa sawa. Kwa sababu mimi na yeye tunaheshimiana, tunalindana, tuna mipaka, kama huu mpaka wetu ni huu na huu. Lakini kama yeye ananipenda ananivizia vizia, mimi akiamsha na mimi ni wiki moja tu, kwa sababu atasikia kichezo kinacheza kwenye tumbo, kwa sababu mimi sinaga muda. Mimi nikishaamsha mwanamke ni lazima apate mtoto. Hiyo ndo system yangu. Au sio bwana? Ale hata hela container nzima tamzalisha matoto container hilo hilo. Ndo system nimejijengelea hivyo, au sio? Na mwanamke akishanzalia mtoto basi yeye kwake, kwangu mimi ana mamlaka ya kufanya kitu chochote, kwa sababu tayari ashaniletea kiumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukizingatia mimi na Shilole ni watu ambao tumetoka mbali sana, tumefanya hustling tofauti tofauti. Kuna muda tunakaa hatuna hela, tunawazaje, tunafanyaje tupate pesa? Design, kuna mbinu nyingi za kuweza kupata pesa katika hii dunia, au sio bana? Lakini watu hawamjui tu Shilole. Shilole ni mtu mzuri, hana matatizo, au sio bana? Ni mtu wa watu, ni mtu charming, anaongea na kila mtu. Mtu anayeongea na kila mtu ni mtu ambaye lazima watu wampende, sawa? Sababu kila mtu anaongea naye. Lakini angekuwa ni mtu mbaya, watu wasingekuwa wanampenda. Kama angekuwa anaongea na kila mtu anagombana naye, watu wasingekuwa wanampenda. Pamoja na ustaa alionao, lakini bado amekuwa yuko chini, amejishusha, anajionyesha kama ni mtu wa kurukaruka huku na huku na huku. That is a system. Sasa bana, amejijengea system. Kwa ndio hivyo, iko hivyo.
Kwanza kwani sasa hivi uko mjini wakati ndio muda wa kuitumikia taifa kaka?
Okay. Sasa hivi niko town hapa kwa kazi moja tu. Nina kazi ya kuhakikisha tunaibadilisha zahanati ya Msufini iwe kituo cha afya. Nikisema naibadilisha zahanati ya Msufini iwe kituo cha afya, zahanati na magonjwa yake na kipimo cha magonjwa yake. Lakini inapokuwa kituo cha afya, ina maana watu wataweza kulazwa pale na magonjwa yataongezeka ya kuweza kutibiwa katika kituo cha afya. Na zahanati huwezi kutibu magonjwa makubwa makubwa. Inatibu magonjwa madogo madogo, kusafisha vidonda na inapima ukimwi, malaria na vitu vidogo vidogo. Lakini inapokuwa kituo cha afya, utaona huduma kubwa zinafanyika pale kama watu kujifungua na nini, yani vitu vyote watu watakuwa wanalazwa pale. Kwa hiyo itakuwa ni huduma kubwa. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya harambee, mimi na Mheshimiwa Zitto Kabwe mbunge wangu, kuhakikisha tunapata pesa kwa ajili ya kubadilisha ile zahanati ya Msufini katika kata yangu Mwanga Kaskazini kuwa kituo cha afya. Hiyo ndo kazi inayoleta Dar es Salaam kwa sasa hivi. Na pamoja na kula bata mbili tatu, kwa sababu udiwani pia ni shughuli, unakutana na matatizo ya watu kila siku, lazima uwe na likizo. Hamna likizo wala hamna mtu anaweza kupangia kama bana leo ndio uko likizo. Unajipangia mwenyewe kwamba sasa hivi nakaa mwezi mzima napumzika. Sasa hivi niko kwenye mapumziko kula bata mbili tatu, kwa sababu kumbuka mimi ni kijana. Mimi ndo diwani kijana katika Tanzania nzima, hamna kijana kama mimi. Ndo bwana mdogo. Kwa nakula bata kidogo. Hamna mtu ananizuia kula bata. Kwa sababu na hakuna mtu anaweza kunifukuza udiwani kwa sababu eti nakula bata. Nakula bata kwa hela zangu. Au sababu anaweza kupitia sanaa na mizinga miwili mitatu. Mambo ya duniani haya. Katika kazi ya udiwani kuna changamoto nyingi sana. Changamoto kubwa na ambayo inaboa ni pale wewe unapotaka kufanya maendeleo alafu watu wanaleta siasa. Na namshukuru Mheshimiwa Rais kukataza siasa kuendelea wakati huu wa kufanya kazi. Yaani wewe unaweza ukasema bana mimi najenga, kwa mfano hapo unaona nakuletea idea kwamba mimi nataka kubadilisha zahanati kuwa kituo cha afya. Anakuja mtu mwingine analeta siasa kama anakuzuia usibadilishe ile zahanati kuwa kituo cha afya kwa sababu anaona utafanikiwa wewe kisiasa na watu watakupenda zaidi, na maana next time ukitaka kuomba labda ridhaa itakuwa rahisi kwako. Anakuzuia ili uonekane hujafanya lolote katika kata yako. Sio sawa. Muda wa siasa umekwisha, ni muda wa kazi. Kila mtu atumie idea zake, atumie nguvu zake, atumie upeo wake aliopewa na Mwenyezi Mungu kuweza kufanya vitu kama hivi. Umeelewa? Hicho kitu, hiyo ndio changamoto kubwa. Zingine za wananchi wangu ni simple tu, mambo ya kawaida tu. Wananchi ambao wamekuchagua, wengine watakulaumu, wengine watakupenda. Hata Magufuli anapomtumbua mtu, amemtoa mtu alikuwa ni mkurugenzi sehemu, anapokea labda milioni 10, milioni 5, milioni 6.
Anapomtoa pale, usifikiri familia ya yule mtu itampenda Magufuli au ndugu zake, wataona amewatolea. Saa nyingine huyo mtu alikuwa akipokea hiyo milioni 10, anasaidia watoto wa mjomba, watoto anasaidia wajomba zake, shangazi zake, anasaidia mabibi, mababu. Unapomtoa pale, ina maana ni wazi kabisa kwamba umemuondolea mpaka hao watu wengine hiyo riziki ambayo walikuwa wanaipata kupitia kwa huyo mtu. Kwa hiyo watamchukia Magufuli na au Magufuli hafai, lakini anafanya kazi. Na mtu yoyote anayesema eti Magufuli amebana hela sasa hivi amefanyaje, huyo mtu ni muongo. Ukweli ni hivi, ni kwamba watu wengi wanalalamika kwamba Magufuli amewabania wale watu walikuwa wanafanya michongo na nini, wanapata hela, walikuwa wakipata hela anaweza kumnunulia mwanamke gari au anaweza akaleta baa, akakaa baa akanunua vinywaji baa nzima, na mwenye baa akapata hela, alafu baada ya kupata hela mwenye baa akawalipa ma waiter na nini na nini, kwamba mzunguko kawepo. Kwamba sasa hivi amebana, kwa yule mtu hawezi kwenda kununua baa nani, kwenda kununua mabia tena hapo baa. Point ni kwamba kila mtu ale mshahara wake. Inabidi ule mshahara, kwa sababu kama mshahara wako unaona ukutoshi, acha kazi ustazi, acha kazi. Yeah, that is the system, acha kazi. Yeah. Swala la mimi kuwa mbunge nalo hilo ni shughuli nzito, kwa sababu ubunge sio shughuli ya mchezo mchezo. Sasa bana, lazima ufanye vitu kwanza watu waone, ili wawe na trust na wewe, wakuamini, waone bana, huyu jamaa kama ameweza hivi, basi huko mbele anaweza akaweza zaidi. Lakini kama hujafanya lolote, usitegemee kama unaweza ukapata hata wenyekiti wa mtaa huko mbeleni. Unaweza ukatoka kwenye udiwani ukagombea ujumbe wa nyumba 10 na ukakosa. That is the system. Kwa Mwenyezi Mungu akinisaidia nikafanya vizuri, ile itakuwa ni kama CV yangu kwa ajili ya huko mbeleni kuweza kupanda ngazi nyingine. Kwa sababu bana, na pia nataka kuongeza elimu kidogo, sababu elimu yangu haitoshi. Elimu ya kianangwa kabisa hii. Hamna elimu hapa. Chenga kabisa.
Ni nini kilichokufanya uachie tumbo kama Msechu? Na wewe uliamua kumuiga Msechu, naona anafaidi sana kutokana na tumbo.
Kuachia kitambi unajua mimi mara ya kwanza nilikuwa nashauriwa sana na watu, oh bwana, fanya mazoezi ukonde. Hivi una akili wewe? Mimi naweza nikafanya
Hebu nyanyuka tukione, nyanyuka tukione, nyanyuka hivyo hivyo tukione kitambo.
kitambi ni kikubwa.
Ehe.
Kitambi ni kikubwa. Mimi siwezi kufanya mazoezi ya kukonda, ni uhanangwa. Huwezi kufanya mazoezi ya kukonda. Mimi nimepambana nile ili ninenepe, mtu mwingine akuje kunishauri hapa anafanya mazoezi ukonde. Hivi una akili wewe? Kwanza wewe ushauri sitaki kusikia. Au sio bana? Sitaki kusikia. Mimi nataka kitambi kiwe kikubwa ili na mimi nipate hizi show za Ikulu na vitu kama hivyo. Inawezekani Msechu anapata show Ikulu, mimi nakaa kama hanangwa bana mtaani. Siwezi kuhangaika kihivyo bana. Tafuga tumbo, tafuga kichwa, tafuga shavu, kila kitu kiwe niwe mnene. Nataka niwe bonge. Yeah. Nataka niwe bonge.
Sio una six pack.
Six pack ndo takataka gani she? Six pack ndo takataka gani ustazi? Lazima uwe bonge ili watu wawe na kuamini. Umekonda wewe unajikondesha, ndio maana watu wataanza kujua labda kuna gonjwa limeingia. Ustazi, acha vitu vya hivyo ustazi wangu bwana.
Utang'oaje na kitambi?
Mimi nikikonda ujue nimeumwa hiyo. Hiyo nitakuwa naumwa hiyo, lakini kikawaida nitanenepa, nataka ninenepe, ninenepe paja liwe kama la shetani. That is good. Yeah.
Sasa uone kunenepa kwako kutakukosesha kung'oa.
Kung'oa wapi bana? Oh, ukiwa tumbo kubwa huwezi kupiga mzigo na nini na nini. Bana huyo mtu wote anataka kutest, hebu afanye majaribio, test up. Sawa, aone mzuka jinsi inavyoamka. Mambo ya kunadilia tumbo, mtu ambaye tumbo lake likiwa kubwa akashindwa kuamsha popo, huyo alikuwa na matatizo yake tangu nyuma. Tumbo linatakiwa liwe kubwa na kazi iwe kubwa. Tumbo inahifadhi pumzi, pumzi ndio inasukuma mzigo. Wewe kwa hanangwa wewe.
Hauna mpango labda wa kulisi nafasi ya Captain Komba ili ukaimbe nyimbo za CCM? Ndio unafuga tumbo ili ufanane naye.
Captain Hamna, Captain Komba alikuwa ni Arwatan. Sasa mimi siwezi kuwa Arwatan. Mimi kwa upande wangu mimi nafanya Bongo Flava, nataka nipige masingeli na vitu kama hivyo. Mtu kama Msechu ameniuma sana, hawezi kupata Msechu show, amepata show za CCM, amezunguka Tanzania nzima, anatangaza na nili wa bunge wa nini. Msechu mimi namzidi mziki umbali mrefu, lakini anaaminiwa kwa sababu ya tumbo. Hem, ngoja tuende naye sawa, tuone, au sio bana? Waje watutesti kwa sauti, watupime kwa sauti, sio kwa mwili. That is good, that is good. That is the point.
Yaani kufanya
Shilole kuna matatizo mengi ambayo tunakutana nao kuna urafiki wangu mimi na Shilole ni mengi sana, mengine ya ndani ambayo tunaumia mimi na yeye, mimi ni mwenyewe nishamkwangua na yeye ashanikwangua, kwa tunaumia wote ndani kwa ndani. Lakini matatizo ya kawaida ni haya ambayo yanakuwa yako uploaded, au sio bwana? Kwa mfano hii ya kuamsha mimi si nataka aolewe apumzike sehemu moja ili maisha yake yaweze kuendelea mbele. Yeye hataki kuolewa. Kwa hiyo hii ni vita ambayo tuko nayo sasa hivi, na ataolewa kwa sababu bila kuolewa huyu atatusumbua kichwa. Atatusumbua. Na urafiki wangu mimi na wewe utakufa kwa sababu hauwezi kuwa na urafiki na mtu haolewi wala hana mpango wa kuolewa, anazurula tu. Hauwezi kuwa na mtu hivyo.
Sasa Wenyewe anaolewa na mtu aina gani? Kwa sababu Shilole amekuwa akidaiwa kuchukua dogo dogo sana. Hilo likoje?
Swala la kuchukua mdogo mdogo, yeye mwenyewe ni bwana mdogo. Shilole mwenyewe ana miaka, naona anatimiza miaka 28 sasa hivi. Ila watu walivyokuwa wanafiki wameongeza moja eti anatimiza miaka 128. It's not good. Sasa bwana, la, ataolewa, yeye mwenyewe ni bwana mdogo, akipata kijana mwenzake wa miaka 25, 22, achukue tena vijana vijana, kwa sababu wazee nao wanaboa. Unaweza kumzuia mzee hata Shilole asijue hata Henken tena mambo yakawa magumu.